Qur'ani nayo nasema hivyo. Bado mimi nakubaliana na wewe, na katika maneno ya Mwenyezi Mungu pia bado sisi tunakubaliana kuwa hatulazimishani. Sawa, namuona mzee wangu pengine ana sita kidogo, lakini baada ya kuendelea maneno mawili matatu, wajua ni fursa kubwa zaidi. Ndugu yangu hapa amefundisha mambo mengi zaidi. Watu wangekuwa hawana upendo na Mwenyezi Mungu, baada ya kufungua huu mhadhara wetu, watu wote wangepotea. Lakini kwa ajili hiyo namaanisha watu wanasikiza maneno ya Mwenyezi Mungu, kweli sio kweli?
Ni kweli.
Sasa mimi kwanza naomba msalimie mzee wangu pale, salimie mzee wangu pale, salimie mzee, karibishe mzee wangu pale, mashallah, angalau naye aweze kuzungumza maneno mawili au matatu juu ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Karibisha hapo, hebu mpe mic mzee Charles. Kwanza mimi ni Muislamu, wewe?
Mimi Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Katika Ukristo kuko na madhehebu mengi sana. Katika Ukristo kuko na madhehebu mengi, kuko na ACK, kuko na SDA, kuko na Jehovah Witness, kuko na hata kuko na Shakahola pale imefunguliwa nayo. Sijui wewe pengine wa dhehebu gani?
Mimi ni Mkristo na sizingatii dhehebu.
Wewe ni Mkristo.
Swali ambalo nilikuwa nalo, niko na swali.
Ni vizuri. Aha.
Umefundisha ukasema kwamba Wakristo na Waislamu ni kitu kimoja, lakini katika Qur'ani inasema kwamba Muislamu akikutana na Mkristo asimwachie njia, kwa sababu Mkristo na Myahudi ni adui wa Muislamu. Ni kweli ama ni urongo?
Labda pengine hiyo aya hujaelewa. Hebu rudie hiyo aya. Hiyo aya labda unapachika maneno yako. Aya iko wazi, 5:82 Qur'an. Aya iko wazi, labda pengine hujafahamu hiyo andiko. Twende kwetu mwalimu.
Aya 5:82 Qur'ani
Safi.
inasema,
Aha.
aya
5:82.
hii hapa, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina
Safi. Hakika safi. Safiri. Safi. Mpe. Kwa hivyo Qur'ani pale inatuambia utawakuta walio maadui zaidi kwa Waislamu ni wale Mayahudi na mushirikina. Kina nani hao? Malizia kidogo kwanza. Hebu mpe.
Wasiokuwa na kitabu.
Wasiokuwa na kitabu mpe. Wakristo wako na kitabu au hawana kitabu?
Wako kitabu gani? Biblia wanayo.
Sasa ndio maana Qur'ani imekuja nasema utawakuta walio maadui zaidi kwa Waislamu ni wale Mayahudi na mushirikina wasiokuwa na kitabu. Na bado aya inazidi kumalizia, utawaona walio karibu zaidi kwa, yani na urafiki zaidi na Waislamu ni wale wanaosema hakika sisi ni Wakristo, kwa hivyo sisi ni marafiki zenu.
Aya ingine ya Kiislamu ya Qur'ani inasema ya kwamba Mkristo na Myahudi ni msitangamane na wao, msitangamane na wao, they are suspicious.
Labda pengine uko
Yaani Muislamu ukikutana na Mkristo, ukipatikana na Mkristo, wewe ni adui wa Allah.
Hiyo aya uko nayo kweli? Tulia kwanza. Hebu chukua mic. Aya pengine uko nayo kama hiyo.
Unayo
Mimi sina hiyo aya.
Lakini yeye atusaidie kwa sababu tumempea aya ambayo sisi tunafahamu. Aya ambayo tumekutolea, mpe huyo, mpe huyo. Aya tuliyokutolea sisi nasema hiyo ni nyingine.
hiyo ni ingine.
Sasa hiyo nyingine tunaiomba jioni hii ya leo. Wapi hiyo aya inayosema utakapomwona Mkristo kwanza sitangamane naye? Wapi hiyo aya?
Mtarudi hapa siku gani? Nitawapa aya.
Sikiza hii basi, sikiza tena.
Sahihi.
Nakupatia faida hii. Sikiza Qur'ani inazungumza vizuri. Mwalimu, kama sikosei nifike 9:104 Qur'ani.
Naam, 9
104 Qur'ani kama sikosei hivi.
inasema,
Wanapokujia kwanza wale wasiokuwa hiyo aya inazungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza aliwachukua watu yani washirikina akawaingiza msikitini katika kujadiliana na wao maneno ya Mwenyezi Mungu. Sikiza hiyo kama sikosei.
aya inasema,
Twende.
je, hawajui kwamba Mwenyezi Mungu anapokea toba ya waja wake
Ile aya iko wapi? Ile aya ya Aha.
na kuzipokea sadaka, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kukubali toba sana na mwenye rehema.
Hebu piga 107 kama sikosei.
Na wako wanafiki wengine waliojenga msikiti Wa kuleta udhia na kutia nguvu ukafiri.
Kwanza kuna aya hivi, Mtume Muhammad sallallahu anaambiwa na Mwenyezi Mungu, watakapokuja mtu ambaye sio Muislamu na anataka kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu, katika hiyo 9 kama sikosei, hiyo 9 iko kwenye aya ino sura ya 9, hiyo aya imepotea kidogo, lakini Mtume Muhammad sallallahu anaambiwa watakapokujia watu ambao sio Waislamu na wanataka kujadiliana na wao maneno ya Mwenyezi Mungu, kwanza mtume anaambiwa simama kidete, mlinde huyo mtu asipate dhara yoyote. Kwa hivyo mpe huyo. Sisi yani Wakristo na Waislamu kwa mujibu wa maandiko ya Mwenyezi Mungu, sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu, kweli sio kweli?
Ngoja nikwambie. Sijui kama ni Al-Arafa ama Al-Maida. Inasema hivi.
Aha.
Muislamu yeyote ambaye atatangamana na Myahudi na Mkristo, yeye ni adui wa Allah.
Aha. Sasa hiyo aya pengine ututuletee wewe, lakini sisi
Nitawaletea wakati mtarudi, nitawaletea.
haya, swali lingine pengine
Zimenitosha, nitawaletea.
limekutosha. Labda pengine mimi ningekuuliza swali, labda ningekuuliza swali mzee wangu wewe, kwa mujibu wako pengine, mimi kwanza ni Muislamu, sawa?
Niulize. Yes. Yes.
Sasa wacha, hebu mpe huyo mwalimu Waefeso 4:4 Waefeso
Naam. 4:4 wa Efeso
4:4 Waefeso kama sikosei.
inasema
Safi.
4:4 wa Efeso
4:4 Waefeso, Waefeso 4:4 kama sikosei, kitabu cha Waefeso 4:4.
inasema hivi:
Safi.
Mwili mmoja
Mwili mmoja,
na roho mmoja, kama na mlivyoitiwa katika tumaini moja la wito wenu.
safi, safiri, yaani Mungu mmoja, mpe huyo.
Bwana mmoja, imani moja.
Biblia pale nasema kwanza Mungu ni mwangapi? Mungu ni mmoja na imani yake ni moja.
Moja. Moja.
Mimi ni Muislamu, wewe ni Mkristo, imani ziko ngapi?
Ziko mbili.
Na pale Mwenyezi Mungu katika Biblia katika Waefeso 4:4 anasema imani moja.
Moja.
Hasa kati ya mimi Muislamu na wewe Mkristo, kwa ufahamu wako wewe, pengine labda utupe aya wapi Ukristo dini kwanza, kwa sababu ili mimi nionekane mimi kwanza namkosea Mungu, kwa sababu kwanza pale imesema imani moja, yani dini, yani Mungu mmoja, imani moja, sawa, ambayo dini moja. Na hapa tumesema kuwa kuko na dini mbili, wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Na pale Mungu anasema imani moja.
Moja. Wacha nikwambie.
Uko na aya pengine Ukristo unathibitisha dini.
Ngoja. Allah anasema mimi siwezi kuwa na mtoto na wala siwezi kuwa na mke. Sivyo? Siko katika Qurani.
Iko kwenye Qur'ani.
Katika Qurani. Na Mungu wa Wakristo ako na mtoto anaitwa Yesu. Aha.
Hebu labda pengine hiyo aya uko nayo. Mungu wa Kristo yani Mungu wa Kristo ako na mtoto.
Anaitwa Yesu Kristo.
Hiyo aya uko nayo?
Mwana wa Mungu anaitwa nani? In the beginning there was the Word. The Word was with God.
Wajua kidogo kidogo, angalia, tunataka mimi na wewe tusaidiane na pia hao watu wote wasaidiane kupitia mimi na wewe, sawa?
Yes.
Hebu mpe huyo 3:16 Yohana.
3
3:16 Yohana.
inasema hivi,
Safi, kaa kidogo, kaa kidogo.
kwa maana jinsi hii,
Hiyo aya, angalia mzee wangu, kaa conscious na hiyo aya, tusaidiane mimi na wewe. Aya inasema aha, safiri, safi,
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele.
mpe huyo. Andiko hilo limesema mtoto ni Yesu
Simesema mwanao wa kipekee.
wa pekee, mimi sijakataa.
Yes, mwanawe.
Aha.
Na Allah anasema mimi siwezi kuwa na mtoto.
Tuangalie hiyo andiko, tusiende ndani ya Qur'ani. Hapa andiko nasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mtoto wake wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa nini?
Yes.
Huyo mtoto hapo imetaja ni Yesu.
Wa milele.
Hiyo andiko imetaja mtoto ni Yesu.
Ni Yesu, kwani ni nani?
Hiyo andiko haijataja mtoto ni Yesu. Mwalimu, hii andiko kwanza, hii andiko tunapea haki yake.
Naam.
Andiko imesema kwa maana jinsi Mungu aliupenda.
Tulia.
Hakusema maana haya maneno yanazungumzwa katika zama za Yesu ama yanazungumzwa katika zama ambazo Yesu alikuwa tayari hayupo. Mpe huyo.
Rudia swali.
Hayo maneno kwenye Yohana ni zama za Yesu ama ni maneno ambayo yalikuwa katika kabla ya zama za Yesu?
Ilikuwa ni wakati wa Yesu.
Ilikuwa ni wakati wa Yesu.
Yes.
Maneno hayo hayo anasema Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mtoto wake wa pekee ili kila mwaminie huko asipotee bali afanye nini?
Asipotee.
Hiyo ni future tense ama past tense ama ni present tense?
Wachana na present. Kwa sababu unaposoma kitabu cha Luke chapter 1 mpaka 3 unapata Roho wa Mungu anaambia Mariamu utakuja kuzaa mtoto atakayeitwa Yesu Kristo.
Sasa mpe huyo, mimi nakusaidia cash cash. Huyo mtoto sio Yesu. Huyo mtoto sio Yesu. Na nyinyi Wakristo ampei andiko haki lake, kwa sababu andiko nasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mtoto wake wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Huyo mtoto nani mwalimu?
Naam.
Nipite 22:7 Nyakati wa Kwanza. Sikiza huko, tunakupea andiko huko.
Tulia kidogo.
Zama hizo huyo mtoto nani? Sasa sikiza, mimi nakupea cash cash baba.
Tulia kidogo.
Nyakati wa Kwanza 22:7.
Nyakati wa kwanza.
22:7. Mungu mwenyewe ndo anazungumza huyo mtoto nani? Wewe unakuja unampachika huyo mtoto Yesu.
Haya, ndio huyo hapa.
Sasa sikiza huko.
Daudi akamwambia Suleiman
Daudi akamwambia 7 hiyo, kuanzia 7.
22:7.
Safi.
Daudi akamwambia Suleimani
Daudi alimwambia Sulemani mwanawe, huyo ni Daudi.
mwanawe, kwangu mimi,
Hebu mpe kwanza. Hapo tunazungumza zama za nani?
Za Daudi.
Za Daudi. Daudi ndo anamwambia mwanawe ambaye anaitwa nani? Sulemani. Sawa? Mpe huyo amalizie. Twende.
kwangu mimi nia yangu ilikuwa kujenga nyumba kwa ajili ya jina la Bwana,
Kwangu mimi Daudi. Daudi anamwambia mtoto wake kipenzi chake Sulemani, anamwambia kwangu mimi nia yangu ilikuwa ni kujenga nyumba kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Twende.
Bwana Mungu wangu.
Bwana Mungu wangu.
Lakini neno la Bwana likanijia kusema,
Lakini neno la Bwana Daudi anasema likanijia mimi, yani Daudi kuniambia, wewe Daudi umemwaga damu nyingi.
wewe umemwaga damu nyingi.
Mpe huyo. Daudi alikuwa ni mtu wa vita.
Yeah.
Andiko lina Mungu anamwambia Daudi, wewe umemwaga damu nyingi Daudi. Mpe amalizie.
Lakini neno la Bwana likanijia kusema, wewe umemwaga damu nyingi na vita vikubwa umevifanya wewe, hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu,
Safiri umevifanya sana we Daudi. Twende. Wewe Daudi hutaweza kujenga nyumba kwa ajili ya jina langu mimi. Twende.
kwa sababu umemwaga damu nyingi juu ya nchi machoni pangu.
Kwa sababu wewe Daudi umemwaga damu nyingi juu ya machoni pangu. Twende.
Tazama, utazaliwa mwana
Tazama Daudi, Daudi ndo anaambiwa tazama utazaliwa mwana
atakayekuwa mtu wa kustarehe,
atakayekuwa mtu wa kustarehe. Malizia.
nami nitamstarehesha mbele ya adui zake pande zote, kwa jina lake litakuwa Sulemani.
Safiri. Twende. Kwa jina lake huyo Daudi ukimzaa huyo mtoto utamuita Sulemani. Twende.
Nami nitawapa Israeli amani na utulivu siku zake.
Safi. Safiri.
Huyo ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu,
Huyo Sulemani ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu mimi Mwenyezi Mungu. Twende.
naye atakuwa mwanangu,
Naye Mungu pale anasema naye atakuwa mwanangu. Twende.
nami nitakuwa babaye.
Nami nitampa babaye. Twempe huyo. Umelifahamu ile andiko? Kwa hivyo Sulemani ndo anaitwa kuwa huyo ndiye atakayekuwa mwanangu nami nitamuita baba. Nyinyi wa Kristo, tulia, andiko tunalipea haki yake. Nyinyi wa Kristo.
Haujaelewa maandiko yanapoandikwa hivyo, Yesu akiwa mwana wa Daudi ni kwa sababu anatoka katika ukoo wa Daudi.
Hapo andiko halijasema Yesu akiwa ni mwana wa Daudi. Andiko linasema Sulemani ndo aliitwa kuwa ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu, na Sulemani naye atamuita Mungu nani? Baba. Kwa hivyo katika Yohana 3:16 ilikuwa na rifaa Sulemani huko, sio Yesu. Kwa hivyo nyinyi katika 3:16 ichunguzeni hii andiko wa Kristo. Uko na swali lolote?
Sina swali lingine, nitawauliza mkirejelea.
Labda pengine kidogo kidogo mzee wangu pengine ako na mawili matatu aje azungumze kidogo, nakuomba kidogo tu, kidogo angalau mzee wangu naye kidogo, mzee wangu njoo angalie, njoo chukue angalau uende uko na mawili matatu uzungumze na mzee wetu hapa.
Nashukuru, nashukuru. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Na ndugu zetu wa Kristo, tunawamkueni katika maamkuzi hayo kwa kusema amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Hebu mpatie mzee wangu. Mzee ulisema unaitwa nani mzee?
Naitwa Charles.
Charles.
Yeah.
Nimeona umekuja na hoja na maandiko mengi katika Qur'ani.
Aha.
Mwisho kabisa ukasema ya kwamba mwalimu wangu alipokuwa anafundisha alisema itakiwa Mungu, yani imani iwe ni moja na Mungu awe ni mmoja. Kweli si kweli?
Ni kweli,
Asante. Ukasema nyinyi Waislamu huwa mnaamini ya kwamba Yesu si mwana wa nani?
sio mwana wa Mungu.
Asante sana. Sasa hebu nikuulize, katika kitabu cha Efeso 4:4 imesema Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Na
Waislamu sisi tunaamini Mungu ni mmoja. Je, wewe Mkristo unaamini Mungu ni mmoja?
tofauti kati ya Mungu wa Uislamu na Mungu wa Wakristo ndio hivi. Mungu wa Uislamu anasema mimi siwezi kuwa na mtoto, lakini Mungu wa Kristo tunamwabudu katika utatu: Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Asante. Na Mungu ehe. Aha. Asante, ubarikiwe. Leo umenifundisha kitu cha ajabu sana. Umesema ya kwamba una Mungu mmoja kweli?
Yetu inasema Mungu mmoja.
Ah, subiri kidogo, twende pamoja. Umesema Mungu ni wangapi?
Biblia yetu inasema Mungu ni mmoja
Alafu wewe umesema unaabudu Mungu katika Mungu katika nini?
katika utatu.
Hao ni wangapi?
Sio watatu, katika utatu, yaani Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Utatu ni nini? Hiyo ni ngapi?
Mungu wa utatu ni kama wewe uko
Ah, ndio nasema hivi, Mungu, ngoja kidogo, ngoja subiri, subiri, usiende haraka. Mungu Baba ni ngapi? Moja, sawa eh? Mungu Mwana ngapi? Mungu Roho ngapi?
nakusikiza.
Ala, asante sana. Kumbe wewe katika kitabu cha Efeso 4:4 imekutoa kando, kwa maana Muislamu peke yake ndio anaamini Mungu ni wa pekee, Mungu ni mmoja. Sasa
Swali langu ndio hili mwalimu, kama kitabu cha Efeso kinasema Mungu ni mmoja, na Mungu Allah alitoka wapi?
leta swali. Allah, asante mpe huyo.
Yeah.
Sasa unaona ameshajua ya kwamba kumbe Mungu ni mmoja, lakini yeye Mungu wake kazaliwa, ana Mungu watatu, ana Mungu Baba, ana Mungu Mwana. Usiondoke ndugu yangu.
Siondoke.
Usiondoke hapo, kuna maneno usikimbie.
Anamalizia, anamalizia.
Hiyo ni uoga hiyo.
Anamalizia.
Uoga huo, usikimbie. Anakimbia baba.
Mwalimu anamalizia. Ehe.
Allah ni Mungu ambaye kwamba alikuwepo na atazidi kuwepo, aliumba dunia. Kwa hivyo huwezi kusema Mungu alitoka wapi. Hakuna mwanadamu anajua Mungu alitoka wapi, kwa maana Mungu alikuwepo tangu awali.
Andiko. Andiko. Amekimbia.
Nilijua lazima akimbie. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. 17 110 Qur'ani, soma kwanza.
17
110. Ala, kumbe kitabu cha Efeso 4:4 imesema ya kwamba imani moja, Mungu mmoja, na yeye amesema ya kwamba Mungu wake ni Mungu wa tatu. Kwa hivyo yeye hayuko katika kitabu cha Efeso 4:4.
17
Teremka.
17.
Halo brother, vipi mambo? Mambo safi, lakini unishindaje? Mkeo nyumbani, watoto, Mungu akusalimie kidogo. Unajua mtu kama wewe kidogo na watoto nyumbani muhimu. Asante brother. Vipi mambo? Ndio, mimi naitwa Abubakar. Wewe unaitwa nani?
Anakodi Wesley.
Nakoli Wesley. Amborolie.
Eh. Si.
Haujui lugha, unajua lugha gani? Kiswahili. Asante sana. Hebu msalimie huyo Mswahili mwenzako huyo ameketi kwenye kiti pale. Huyo pia ni Mswahili, hajui kwao, hajui lugha ya kwao. Mkaribishe, karibishe, nimpe zawadi.
Karibu, karibu, karibu mwalimu, karibu.
Nataka nimpe zawadi.
Karibu.
Nimpe zawadi au sio? Mpe Nakoli. Nakoli.
Yes.
Amani ya Mungu iwe nawe.
Nawe pia.
Nafurahi. Mimi ni Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Musa, Muislamu kama Ibrahimu. Je, na wewe Nakoli ni mtu wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo.
Eh.
Asante. Wakristo wamegawanyika katika vipote mbalimbali. Kuna PCEA, kuna Full Gospel, kuna Happy Church, kuna Redeemed, kuna House of Yahweh, kuna Catholic, kuna Shakahola, kuna Helicopter of Christ Ministry. Alafu ingine imeanza juzi Airport of Christ Ministry iko kule Huruma Nairobi. Alafu kuna ingine pia inaitwa Neno Evangelist. Wewe ni wa gani?
Church of God.
Church of God, kanisa la Mungu, sio?
Yeah.
Asante, barikiwe. Una swali yoyote unataka kuuliza Waislamu kabla mimi sijakuuliza?
Eh.
Una swali? Karibu.
Aniulize kwanza moja.
Nikuulize moja.
Eh.
Asante. Je, wewe ni Mkristo kama nani?
Eh?
Mimi ni Muislamu kama Yesu. Wewe ni Mkristo kama nani?
Yesu pia Mungu. Yesu Mungu.
Utakaribishwa.
Kama pia Yesu na Mungu pia yako.
Oh, Yesu pia ni Mungu.
Yesu si Mungu, Yesu ni mtoto wa Mungu.
Oh, Yesu ni mtoto wa Mungu. Mtoto wa nyoka?
Ni nyoka.
Wa ng'ombe?
Ni ng'ombe.
Wa Mungu?
Ni Mungu pia.
Kumbe una Mungu wangapi?
Ah, si Mungu mmoja.
Mpe huyo.
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja. Kwa hivyo mpatie tujue nini maana ya pekee. Hebu 17:3 Yohana. Msomee.
17:3 Yohana.
Inasemaje mwanangu?
Na uzima wa milele ndio huu. Wakujue wewe.
Ndio.
Mungu wa pekee.
Mpe kwanza. Wakujue wewe Mungu wa nini?
Mungu wa pekee.
Pekee. Sawa eh? Unajua nini maana pekee? Pekee unajua maana yake?
Najua.
Hebu 4:7 Mhubiri. 4:7 Mhubiri. Nini maana ya pekee? Mhubiri 4:7. Mhubiri 4:7 inamisha kidogo. Changamka Idi.
Mhubiri 4:7.
Ndio.
Inasema
Unajua watu wengi wameshindwa kujua nini maana ya pekee. Mungu amesema yeye ni wa pekee, alafu tena unarudi unampa mwana, unarudi unampa ndugu, unarudi unampa dada. Haiwezekani. Hebu teremka.
4:7 Mhubiri.
Haujapata?
Bado kidogo sijapata.
Msomaji akusaidia kufungua hapo. Mwalimu. Hebu tutizame nini maana pekee, kwa maana na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee, Mungu wa pekee.
4:7. Kisha nikarudi tena na kuona ubatili chini ya jua.
Ndio. Na kuona ubatili chini ya jua.
Kuna mtu aliye peke yake,
Kuna mtu aliye peke yake,
wala hana wapili wake. Naam, hana mwana wala ndugu.
Ndio. Ndio. Mpe. Mungu ni wa pekee. Angalia kamera. Mungu ni wa pekee kweli si kweli? Mungu ni wa pekee kweli si kweli? Ndugu yangu, Mungu ni wa pekee ama si wa pekee?
Mungu ni wa pekee.
Hana nini? Hana nini?
Hana ndugu.
Hana ndugu. Asante sana. Wala hana nini?
Hana mwana.
Kumbe asante sana. Kumbe Mungu wa pekee hana nini?
Mwana.
Asante. Ushajua kuanzia leo Mungu hana nini?
Hapana, si hivyo. Unajua hiyo story pia ni mbali pia.
Ndio nasema hivi, Mungu hana nini?
Hana mwana.
Hana mwana, ni picha peke yake tu. Mungu hana mwana wala hana nini?
Hana ndugu.
Asante sana, mpatie huyo. 17:3 Yohana, malizia.
17:3 Yohana inasema, na uzima wa milele ndio huu.
Upi huo?
Na uzima wa milele ndio huu.
Upi huo?
Wakujua wewe Mungu wa pekee, wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Nani? Ndio. Mpe. Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee tena wa kweli, na huyo Mungu wa pekee na wa kweli ndiye uliyemfanya nini?
Aliyetuma Yesu.
Asante. Kwa hivyo Mungu ni wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo aliyefanyaje?
Alitumwa
Alitumwa na nani?
na Mungu
Alitumwa na
kuokoa wanawake.
Alitumwa na Mungu. Anayetumwa na Mungu anakuwa mtume wa nani?
Ni mtume wa Mungu.
Kumbe Yesu ni mtume wa nani?
Yesu ni mtume wa Mungu, si mwana wa Mungu.
Sio mwana wa nani? Umeelewa?
Nimeelewa. Yesu ni mtume.
Sasa hebu mpatie ni mtume ana sifa gani? 21:10 kitabu cha Mathayo.
21 Inasema, hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu?
10 Mathayo. Ndio. Zamani ni nani huyu?
Makutano akasema, huyu ni yule nabii, Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Makutano akasema, huyu ni yule nabii Yesu Mpe. Mpe. Watu walipomwona Yesu walisema yeye ni nani?
Yesu nabii.
Aha, kumbe na Waislamu wanasema Yesu ni nani? 19:33 Qur'ani. 19:33 Al-Karim inasemaje?
Inasema
Yule mtoto akasema,
inasema na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa.
ndio, ndio. Anza 30 hapo.
Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Yule mtoto akasema. Sasa miujiza mikubwa aliyofanya Yesu, Yesu wa Qur'ani ama Yesu ambaye kwamba Waislamu wanamjua, alizungumza akiwa mtoto wa siku moja, amezaliwa leo leo na akazungumza leo leo. Anasemaje?
amenipa kitabu,
Anasema amani iko juu yani, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
amenipa kitabu na amenifanya nabii.
Ndiyo, mpe na amenifanya nabii. Kila baada ya dakika 30 nazima mwakisha tena hapo kwenye kundi. Inasema na amemfanya nini?
Amefanya nabii.
Kumbe Yesu ni nani? Ni nabii. Wewe unampenda Yesu?
Nampenda Yesu.
Sikia Yesu anavyosema katika 7:24 Mathayo. Anasemaje?
7:24 Mathayo.
Ndiyo. Asante, ubarikiwe.
Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Na kufanyaje? Ndiyo. Mpe. Yesu anasema yule mtu yeyote atakayesikia maneno ya Yesu kisha mtu yule akafanya yale aliyosema Yesu, mtu yule atafananishwa na mtu mwenye nini?
Mwenye akili.
Na natumai umeenda shule, wewe una akili kweli, si kweli?
Kweli.
Hebu 26 anasemaje hapo?
26.
Hapo hapo uko 24 hadi 26 sasa.
Haya, na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Na asifanye nini? Ndiyo. Kila asikiaye haya maneno yangu na asiyafanye atafananishwa na mtu aina gani? Mpe ndugu yangu,
Mtu mpumbavu.
mtu mpumbavu. Je, wewe ungependa ufananishwe na mtu mwerevu au mtu mwenye akili au 36 39?
26 26
Ndiyo. 36.
36 nasema Mathayo.
Ndiyo.
Na walipokuwa kwa kila
26 36 Mathayo.
26 36 inasema hivi: kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani ya Getsemane,
Yesu mzeeshi bana. Kisha Yesu akaenda pamoja na wanafunzi wake mpaka kwenye bustani, bustani hiyo inaitwa Getsemani.
akawaambia wanafunzi wake,
Akawaambia wanafunzi wake, jamani, ketini hapa.
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Mpe. Yesu alipochukua wanafunzi wake akawapeleka katika mlima wa Getsemani, walienda kufanya nini kule mlimani?
Waenda kuomba.
Asante. Kumbe Yesu anamuomba nani?
Mungu.
Kwa maana Yesu nani?
Yesu si Mungu.
Mpatie malize, teremka.
Akamchukua Petro na wale wanawe wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndiyo. Maliza.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
Jamani, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Kaeni hapa mkeshe pamoja na mimi.
Akaendelea mbele kidogo,
Kwanza angalia, Yesu anatufundisha jinsi ya kesha. Angalia, anakwenda kukesha na wanaume peke yake. Lakini leo kesha leo, hebu mpe mic. Kesha leo pasta anapoalika kesha, wanaume peke yao ndio wanakwenda wote.
Hapana, wote
Lakini wakati wa Yesu ndio mwalimu wetu, kesha anaenda na akina nani?
wanaume.
Wanaume. Asante sana, mpatie malizi.
Aya, akaendelea mbele kidogo,
And then he went a little further.
akaanguka kifudifudi, akaomba akisema.
Ndiyo. Mpatie kijana. Kijana, unaniona hapa nilipo?
Nakuona.
Nimefanyaje?
Umeinama.
Nimeweka kichwa chini, katika lugha nyingine kusujudu, nimesujudu.
Unasujudu.
Asante sana. Na Yesu anasema kile asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye nini?
Mwenye akili.
Watu gani wanapoenda katika ibada kumwabudu Mungu wanaweka kichwa chini wakati wa ibada?
Waislamu.
Atarudia tena, sikusikia. Watu gani weka kichwa chini wakati wa ibada?
Sijajua vizuri.
Bwana sema jamani, nasema hivi, ulikuwa ushasema hapo mwanzo, unaona iko hapo kwenye kanda hapa ya kwamba kumbe wanaweka kichwa chini wakati wa ibada Waislamu. Tuseme kweli, japokuwa kweli inauma, si kweli?
Hata pia kuna Wakristo wengine
Sasa tuachane na huko. Wale ukienda msikitini, ibada ya msikiti, wanaweka kichwa wapi?
chini.
Aha. Na Yesu aliweka kichwa wapi?
Chini.
Kumbe anakuwa dini gani?
Ili unajua mambo ya dini iligawanyika.
Sasa nakuuliza hivi, wanaweka kichwa chini kina nani?
Waislamu.
Waislamu, kabla Muislamu aweke kichwa chini anafanyaje? 13:5 Yohana anafanyaje kabla aweke kichwa chini?
Acha niharakishe kidogo na
Nataka harakisha, najua uko pale kwenye pikipiki pale. Wacha hebu harakishie hapo andiko la mwisho.
13:5 inasema, kisha akatia maji katika bakuli akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kukifuta kile kitambaa alichojifunga.
Ndio. Na kufanyaje? Ndio.
Hivyo waja kwa Simon Petro, yeye akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi?
Wewe ndio.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utafahamu baadaye.
Kama Ndio.
Petro akamwambia, wewe hutanitawaza miguu kamwe.
Endelea.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza huna shirika nami.
Kama huna, Endelea.
Simon Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Bwana, sio miguu yangu tu, hata na mikono yangu Mpe. Kumbe Yesu anafundisha wanafunzi jinsi ya kutawadha. Alipofika kwa mojawapo, yani katika mojawapo wanafunzi anaitwa Petro, akamwambia, Bwana, wewe nitawadha miguu mimi? Yesu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa. Akamwambia, mimi nakwambia hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama usipotawadha ama nisipokutawadha huna shirika na mimi. Kweli si kweli?
Kweli.
Sasa nini maana kutawadha, ndugu yangu, nisaidie. Nini maana kutawadha? Unajua nini maana kutawadha?
Sijui.
Haujui. Sasa wewe na Biblia nani kweli? Wewe na Biblia nani kweli?
Biblia.
Biblia. Kwa hivyo Biblia itakavyosema ndivyo utakavyofuata, si ni kweli?
Ni kweli.
Msome baba. Upo mwanangu?
Nipo.
Soma soma baba.
Tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Ndio. Ndio. Mpe. Kumbe kutawadha ni kunawa miguu na mikono na kichwa kabla hujafanyaje?
Kabla hujasali.
Hujasali. Watu gani kabla ya kusali huosha miguu na mikono na kichwa?
Waislamu.
Waislamu. Na wale wasiotawadha hawana shirika na nani?
Hawana shirika na Yesu.
Na wewe unatawadha?
Hapana.
Kumbe wewe hauna shirika na nani?
Niko na shirika na yeye.
Yeye asiyetawadha hana shirika na nani?
Nafuata amri zake.
Yeye asiyetawadha hana shirika na nani?
Na Yesu.
Wewe unatawadha?
Hapana, unajua
Yesu amesema asiyetawadha hana shirika na nani?
Hana shirika na Yesu.
Ungependa shirika na Yesu?
Lakini unafuata amri pia, kuna amri yenye walipewa Musa.
Gani hiyo?
The Ten Commandments.
Inasemaje Ten Commandments?
Hizo ni amri 10 za Musa yenye walimpea na Mungu.
Inasemaje? Ya kwanza?
Ya kwanza, abudu Mungu mmoja.
Abudu Mungu mmoja. Na unaabudu Mungu wangapi?
Mungu mmoja.
Ambaye kwamba huyo Mungu ana mtoto, kweli si kweli?
Mungu hana mtoto. Mungu ni spirit, Mungu ni mfalme.
Mfalme hana nini?
Hana mtoto.
Kumbe Yesu si mtoto wa nani?
Yesu hakuna maandiko yenye imesema Yesu ni mtoto wa Mungu.
Hakuna eh? Wewe ndio Mkristo wa kwanza eh?
Lakini Yesu yeye ni mtoto wa Mungu ndio, lakini
Sasa sikia, kigeugeu yani, unakuwa kigeugeu. Si unaona na mimi nikakwambia wewe Ten Commandments, hebu subiri. Ten Commandments katika sheria 10 ama amri 10 iko muamini mwana wa Mungu?
Iliandikwa.
Ipo. Brother vipi? Mambo vipi brother? Msalimie huyo. Msalimie hapo Idi.
Asalamu alaykum.
Muislamu eh? Mashallah.
Karibu, karibu, karibu.
Mkaribishe, nimpe zawadi. Lazima nimpe zawadi ndugu yangu kwa maana ni mtu mzuri. Usiondoke. Usiondoke kijana. Mkaribishe hapo nimpe zawadi. Yes.
Salimia mwalimu.
Msalimie, msalimie. Ndugu yangu ujambo?
Sijambo.
Nafurahi kukujua. Mimi naitwa Abubakar. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Dickson Indimuli.
Dickson Indimuli.
Indimuli. Yes.
Wewe Muislamu eh?
Mimi ni Mkristo.
Asante. Karibu katika Uislamu Indimuli. Tunakupenda, tunakukaribisha wewe katika Uislamu, kwa maana Uislamu ndio dini ya mababu zetu tangu jadi. Hebu nikuulize.
Yes.
Babu ya babu yako, babu ya babu yako, kama ulisikia historia, alikuwa na mke mmoja?
Alikuwa na karibu wanne.
Wanne. Na Mkristo wa leo anaruhusiwa kuwa na mke zaidi ya mmoja, anaruhusiwa kuwa na mke zaidi ya mmoja. Mkristo anaruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja?
Saizi ni ngumu.
Ni ngumu. Sasa hebu angalia wazee wa zamani, angalia Qur'ani, Qur'ani 4:3. Tunaomba kiti moja kwa msomaji wangu hapo kiti.
Safi, nasema 4:3 Qur'ani, bismillahirrahmanirrahim.
Inasemaje?
Nasema 4:3 Qur'ani.
Teremka. Yaani katika Uislamu mambo raha tu ndugu yangu, kama wazee wetu wa zamani.
Safi.
Hawezi kuwa na mke mmoja akiwa mgonjwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasema na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu, Mayatima, Hofieni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
ndio keti chini msomaji. Teremka.
Nasema na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Ndio. Ndio. Maliza.
Oweni wale mnaowapenda wanawake, maadamu mtawafanyia hisafu.
Ndio. Katika Teremka. Wangapi?
Wawili, watatu, au wanne.
Ndio. Mpe. Unasikia Qur'an nasema Muislamu wa kisawasawa anafaa kufikisha wake wangapi?
Ni wanne.
Na wazee wetu wa zamani, wazee wa zamani kabisa, babu ya babu yako unasema alikuwa na wangapi?
Alikuwa nao wanne.
Siona alikuwa Muislamu. Wewe ndio unaacha mila ya babu yako. Unaoa kwa DC, unaoa na kwa DO. Unaambia one man one wife. Ukiongeza mke mwingine ni hatia. Hawa wanawake wengine watakwenda wapi? Kila mtu akichukua mmoja mmoja. Dada amefurahi, anacheka, anasema kweli hapa mambo safi. Yaani katika Uislamu dada wewe ukija ukosi mume. Unaona bana? Ndugu yangu, umesikia bana?
Nimesikia.
Yaani katika Uislamu unaoa mpaka wake wangapi?
Wanne.
Wanne. Na Biblia haijakataza mtu kuwa na mke zaidi ya mmoja. 21:15 kitabu cha Torati.
Safi. 21:15 Kumbukumbu ya Taurati inasema, inasema ya
Sio unakuwa tu na mke mmoja tu, msomaji. Yaani kizungumza hapa nafaa natulia tu, wacha iseme tu. Ndugu yangu sikimbie. Yaani si ati unakuwa na mke mmoja ukiwa mgonjwa unaanza kubisha kwa jirani. Sasa ukikatakata na panga itakuwaje? Wewe chukua weke nyumbani halali yako, unajua huyu mama watoto huyu. Na mama watoto namba 1 anajua kuna namba 2. Wanajua pia kuna namba 3 mpaka namba 4. Unaona raha duniani. Hebu soma baba.
Safi.
15.
21:15 Kumbukumbu ya Taurati inasema, akiwa mtu yuna wake wawili
Inasemaje? Ndiyo mpe. Biblia inasema mtu anaweza kuwa na wake wangapi? Ndugu yangu, Biblia inasema mtu anaweza kuwa na wake wangapi?
Biblia inasema mtu anaweza kuwa na wanawake wawili.
Si unaona eh? Lakini pastor anakuambia haleluya. Unajua ya kuwa mwili mmoja uliumbwa na mwili mmoja. Adamu alikuwa na Hawa peke yake. Sasa jamani, uongo huo, kwa maana wanadamu walikuwa jazidi katika uso wa dunia, sawa eh? Sasa tunapata kwamba kumbe mtu anaweza kuwa na mke zaidi ya mmoja. Ndio Nabii Ibrahimu alikuwa na wake watatu. Ibrahimu alikuwa na wake watatu. Ibrahimu aliongeza mwingine wapi? Mwanzo 25:1.
25:1 Mwanzo.
Inasemaje?
25:1 Mwanzo, niko pale mwalimu wangu, nasema pale umekuandika.
Na ukiona mwanaume ana mke mmoja ni mwoga. Teremka.
Safi, nasema Ibrahimu alioa mke mwingine, jina lake akiitwa Ketura.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Kumbe Ibrahimu alienda akapata mwanamke mzuri anaitwa Ketura akamuoa, si ni kweli?
Ni ukweli.
Unaona?
Yes.
Sasa wewe nakukaribia katika Uislamu, dini ya babu yako. 3:19 Qur'ani, alafu tumsilimishe.
3:19 Qur'an, bismillahirrahmanirrahim, nasema bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. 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 Mpe. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani? Qur'an imesema dini gani? Muoneshe. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani? Hajaona.
Nimeona.
Inasema dini ya haki ni gani?
Uislamu.
Uislamu. Ndio kwa maana Uislamu ulifanana na dini ya baba zetu, babu zetu. Inaruhusiwa kuwa paka watu wangapi?
Wawili ama wanne.
Paka watatu, paka wanne, si ni kweli?
Ukweli.
Asante sana. Sasa ndugu yangu, wewe unasherehekea sikukuu gani? Waislamu wanasherehekea sikukuu inaitwa Eid al-Fitri ama Eid al-Hajj. Unaona ndugu yangu? Ujambo mzee? Ndio kijana mwenzangu ama ni mzee mwenzangu. Usiondoke, nakupa zawadi. Zawadi yako ya mwisho, kada dakika moja tu nakupa zawadi.
Kidogo hapa kidogo.
Zawadi yako usiondoke bila zawadi. Kijana unaitwa nani?
Mark.
Mark. Asante, msalimie na ule pia. Alafu kuja nikupe zawadi yako pia.
Nisalimie kidogo hapa.
Msalimie na ule kijana.
Kijana vizuri.
Ule kijana mwenzako, unaona umesag.
Kijana mwenzangu huyu.
Umesag suari mzuri eh?
Safi kabisa.
Vijana wa leo hao.
Mashallah.
Majenzi, mkaribishe nimpe zawadi.
Karibu, karibu ndugu yangu, karibu. Karibu.
Nimpe zawadi.
Karibu ndugu yangu.
Gen Z hao bana, Gen Z.
Vizuri kabisa.
Ndugu yangu, mpe kwanza ndugu yangu katikati huyo. Alafu nikuja kijana. Sasa ndugu yangu, Yesu akikupa zawadi, utachukua zawadi ya Yesu utakataa? Ni wewe nakuuliza hivi, Yesu akikupa zawadi utakubali, utakataa?
Hiyo ni swali ngumu.
Kwa hivyo mpendi Yesu?
Napenda Yesu.
Kama unampenda Yesu, Yesu ni mzuri ni mbaya?
Yesu ni mzuri.
Chochote Yesu akikupa ni kibaya kizuri?
Ni kizuri.
Mpe 3:11 Luka, alafu turudi kwako kwa ndio.
Safi, nasema Akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili ampe asiye nayo.
Akawaambiaje? Ndio. Mpe. Yesu anasema yule mwenye kanzu mbili ampe yule hana nini? Hajaona vizuri huyo. Yakubu hajaona vizuri, hajaona vizuri. Yesu anasema pewa nini?
Nasema akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Ndio. Ndio. Mpe. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe yule hana nini?
Kanzu.
Kati ya mimi na wewe nani mwenye kanzu?
Ni wewe.
Nani hana?
Mimi ndio si.
Nani anafaa kupewa? Maiki yako, nani anafaa kupewa? Ndugu yangu, nani anafaa kupewa?
Lakini sio sahihi.
Sijasema, mimi sijakuuliza saa ngapi, nakuuliza nani anafaa kupewa?
Mimi.
Ukivaa kanzu na mimi nivae kanzu, tuanze kutembea sokoni hapa, kina mama wakituona watanyosha kidole wakisema wale ni watu wa dini gani?
Ya Kiislamu.
Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Lakini unaogopa bibi yako nyumbani, kweli si kweli?
Ni kweli, kwa sababu yeye ni Mkristo.
Unaona? Silikwambia. Sasa mpe kwanza kijana nimsalimie. Mpe kijana, kijana hujambo?
Jambo.
Ndio. Kuna kijana mwenzako hapa anataka kukusalimia. Anaitwa nani huyu? Mrebe, anaitwa Abubakar Mrebe kutoka sehemu za pwani kule, pwani ya Kenya. Amekuletea zawadi nono kabisa.
Haya. Kakangu, mimi kwa majina naitwa Abubakar Mrebe. Wewe umesema naitwa nani?
Mark.
Mark, si ndio? Mark, mimi kwanza ni Muislamu, wewe?
Mkristo.
Mkristo. Mkristo wa dhehebu gani? Mkristo wa dhehebu gani?
Full Gospel.
Full Gospel, si ndio? Kabla mimi sijakuuliza swali, uko na swali lolote la kuwauliza Waislamu? Namuona ndugu yangu kule anafurahia kweli. Karibu sana. Uko na swali pale unaweza wauliza Waislamu? Swali yani ambalo unaweza wauliza Waislamu.
Iko.
Haya, tuulize.
Sinagogi ni gani? Kanisa ama ni
Oh. Anauliza sinagogi ni kanisa ama ni msikiti? Wacha tumuulize Yesu. Mwalimu, nipige 18:19 Yohana.
Naam.
Anauliza sinagogi ni nini? Ni kanisa ama ni msikiti? Na Yesu naye alifundisha kwenye kanisa ama ni msikiti? 19 Yohana.
Inasema, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake
Safi. Basi Yesu pale anaulizwa mbele ya watu kama vile venye nimemuuliza mimi. Yesu anaulizwa mbele ya kuhani mkuu. Kuhani mkuu anamuuliza Yesu, anamwambia nini?
na habari za mafundisho yake.
Safi.
Yesu akajibu, mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi, siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu,
Safi. Safi. Twende. Twende. Safiri. Twende. Safiri.
wakakusanyika
Wakusanyikapo Wayahudi wote.
wakusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri mimi sikusema neno lolote.
Safiri. Twende.
Ya nini kuniuliza mimi?
Mpe huyo. Yesu anaulizwa swali, anaulizwa na kuhani mkuu, anaulizwa habari za mafundisho yake. Hapa tunataka tuangalie mafundisho ya Yesu. Anaulizwa habari za mafundisho yake na habari za wanafunzi wake. Kweli sio kweli? Yesu anasimama kidete mbele ya kuhani mkuu, anasema siku zote mimi nalifundisha waziwazi, nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu wakusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri sikunizungumza neno lolote. Kweli sio kweli? Sasa kwa habari za mafundisho yake, huyo Yesu kafundishia wapi? Kwenye sinagogi, sawa? Wakusanyikapo Wayahudi Sasa twende, nini maana sinagogi kama venye umesema?
Wote.
Nipigie mwisho wa Biblia.
Sinagogi
Sinagogi
maana yake ndio hii.
maana ya sinagogi.
Na namuona mzee wangu yuko mbali pale, na yeye amesema kuna swali la kuwauliza Waislamu jioni hii, na namuona bado yuko pale.
Wewe soma.
Sinagogi inamaanisha nini hapa? Sinagogi inamaanisha nini?
Aniulize.
Hapo soma tu mwenyewe.
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Na tulia kwanza, Yesu amesema katika mambo yake siku zote anafundisha kwa, yani aliulizwa habari za mafundisho yake na habari za wanafunzi wake.
Wayahudi,
Yesu akasema mimi nimezungumza na ulimwengu waziwazi siku zote nalifundisha katika sinagogi. Kumbe sinagogi nini?
sinagogi sio msikiti.
Ni msikiti. Sinagogi ni msikiti. Labda tutolee andiko ambalo linasema sinagogi sio msikiti.
Kwa hivyo Waislamu ni Wayahudi.
Sisi Waislamu, Wayahudi walijenga msikiti, sawa?
Na
Tulia kwanza, wewe umesema Waislamu ni Wayahudi, sawa sawa. Waislamu yaani Mayahudi ni kabila, si ndio? Mayahudi si ni kabila? Na Yesu katika Yesu mwenyewe yeye alipata tayari Mayahudi ndo walijenga nini? Walijenga msikiti, kwa sababu Mayahudi ni kabila sawa sawa na Wabaluya wamejenga msikiti. Mimi nimetoka Pwani nimekuja kuswali msikiti wa Baluya. Kwa hivyo yaani sinagogi ni nyumba ya ibada ambayo inaitwa msikiti katika zama hizo, sio kanisa. Sijui tunaelewana
sijaelewa.
wapi ambapo hatujaelewana ndugu yangu.
Sinagogi ni mahali pa Wayahudi kwa
Hebu soma hapo, sinagogi mahali pa Wayahudi.
maelezo iko sawa.
Maelezo iko sawa?
Maelezo haiko sawa.
Haiko sawa. Labda pengine tupee kwa mujibu wako wewe, kwa sababu walioandika Biblia wameongozwa na nani? Na Roho wa Mungu. Alafu wewe karne ya 25 unasema maelezo ambayo yamo kwenye Biblia sio maandiko ambayo yametoka kwa nani?
Sababu gani?
Unajua tuko na kazi. Yaani wenye wameandika Biblia wametafsiri neno sinagogi, sinagogi ni msikiti wa Yahudi. Karne 25 hao walioandika Biblia wameongozwa na Mungu.
Gani?
Karne 25 kuna simama anasema haya maagizo ambayo yako hapa hayako sawa. Kweli sio kweli?
Hii siamini.
Huiamini, sawa?
Siamini.
Mwalimu, wacha tumuonyeshe nyingine. Mwalimu, nipige 22:9 Funuo.
Naam.
Asikiza hiyo nayo.
22 inasema hivi,
9 Funuo. 22:9 Funuo.
inasema
Aha.
naye akanambia,
Aha. Yohana wa Zebedayo anafunuliwa na Mwenyezi Mungu, akamwambia, twende
angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki
safiri, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii, twende na wa wale gani hicho
Biblia,
Biblia, na wa wale wayashikayo maneno ya kitabu cha Biblia, twende
msujudie Mungu.
mpe. Wenye wanashika maneno ya Biblia katika, yani wenye wanashika maneno ya Biblia wanaambiwa wamsujudie nani?
Mungu.
Kati ya Waislamu na Wakristo wanaomsujudia Mungu ni kina nani?
Wakristo.
Uko na andiko Wakristo wanasujudia Mungu? Andiko
Sijasoma Biblia lakini najua.
hapa limesema na wale wayashikao maneno ya kitabu cha Biblia wamsujudie nani?
Kwa hivyo unasema Yesu alikuwa Muislamu.
Yesu alikuwa Muislamu.
Kwa hivyo Waislamu wanabatizwa.
Sisi kwanza hatubatizwi. Kwa sababu gani?
Yesu alibatizwa.
Sisi hatubatizwi. Mwalimu, 3:11, Mathayo 3:11.
Mathayo
Hata Wakristo wangefaa wasibatizwe. 3:11 Mathayo.
3:11 inasema,
Safi. 3:11.
kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
Waha. Sikiza pale Yohana, tulia. Yohana Mbatizaji anasema kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu
bali yeye ajaye nyuma yangu ambaye ni Yesu.
ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Safi. Twende. Twende.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu Mpe huyo.
na kwa moto.
Yohana Mbatizaji ndiye alikuwa anabatiza watu kwa maji, kwa maji, sawa? Kwa ajili ya toba, liondolewa dhambi, sawa? Lakini yeye Yohana Mbatizaji anasema yeye ajaye nyuma yangu atawabatiza nyinyi kwa maji, yani atawabatiza nyinyi kwa Roho na moto. Nyinyi Wakristo bado mnaelekeza katika ibada ambayo nyinyi mnabatizana kwa maji, si ndio?
Eh.
Ndio, sio kweli?
Eh.
Na pale Yohana anasema yeye ajaye nyuma yangu hatawabatiza kwa maji, bali atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto.
Lakini si alibatiza Yesu.
Yesu alibatiza, hatujakataa, lakini Yesu mwenyewe akabatiza.
Alibatiza.
Yesu mpe huyo.
Iko lakini sijui.
Yesu hakubatiza, mpe huyo. Mwalimu 4:1 4:2, Yohana 4:2.
Naam. Yohana
4:2. Yesu hakubatiza. Ndio maana pale Simeoni, yani huyu yule Yohana Mbatizaji anasema yeye ajaye nyuma yangu mimi nawabatiza kwa ajili ya maji, kwa ajili ya toba, lakini yeye ajaye nyuma yangu atawabatiza nyinyi kwa Roho Mtakatifu na moto. Twende mwalimu.
inasema, lakini Yesu mwenyewe
Aha. Lakini Yesu mwenyewe
hakubatiza.
mpe huyo. Andiko linasema Yesu mwenyewe hakubatiza. Sasa ikiwa mimi na wewe mwalimu, wewe unampata Yesu,
Lakini wanafunzi wake alibatiza.
wewe unampata Yesu, si ndio?
Eh.
Unampata Yesu.
Eh.
Sasa ikiwa wewe unampata Yesu na Yesu mwenyewe hakubatiza, wewe utabatiza mtu kwa ajili ya nani?
Alibatiza ni venye mjasoma mmeruka.
Haya.
Bali alibatiza kwa hiyo kitabu.
Angalia tena, ubatizo wa maji kwanza, hiyo ni upagani. Ubatizo ukiwekwa kwenye maji umechukua upagani. Mwalimu, hiyo ndio macho hapo, nipigie 3:11, 3:6 Mathayo. Hiyo mbili macho hii. Ah, sawa. 3:6 Mathayo 3:6, komentari yake.
3:6 inasema
Komentari hapo. Ukiwekwa kwa maji, mtu yeyote atakayeingizwa kwa maji akiwa yeye mwenyewe anasema ndugu yangu, hebu mpe huyu.
ibada hii kama hiyo,
Kwanza mpe huyu, kwanza mpe huyu kidogo. Ndugu yangu, si nyinyi Wakristo huwa mnawekana kwa maji?
Eh. Eh.
Mnapelekana kwa mto ama mnawekana kwenye pulpit? Yaani kwenye kama kidimbwi.
Ina depend.
Ina depend.
Yeah.
Lakini siku kuna Wakristo ambao huwa wanachukua wameweka mahali hivi alafu wanapajaza maji, sawa? Alafu anachukua mtu wa kwanza anamweka pale anamtoa, mtu wa pili anamtoa pale anamtoa. Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Sasa ichukulia wewe pale katika ile kwenye pulpit mnatoana dhambi, sawa? Imani yenu mnasema kuwa mnaingizana kwenye dhambi, sawa? Na pale katika yule Yohana Mbatizaji alibatiza kwenye mto wa River Jordan, inamaanisha maji yenye yanatiririka, sawa? Sasa chukulia yule wa kwanza amekuja ameinamishwa kwenye yale maji ametolewa, wa pili ameinamishwa ametolewa, na kila anayewekwa pale anatoa dhambi. Inamaanisha yule wa mwisho atatoka na madhambi ya wenzake, maana yale maji bado yako na najisi. Kweli sio kweli? Maji yale maji hayatiririki. Sijui tunaelewana? Ndio maana Yohana Mbatizaji alienda kwenye mto, nyinyi mnaweka kidimbwi. Sasa katika kile kidimbwi kuchukua kwanza unamweka pale unamtoa. Katika imani ametoa dhambi. Wa pili unamweka pale unamtoa, wa tatu unamtoa. Inamaanisha ukifika wewe wa nne pale unachukua madhambi ya wenzako. Sikiza Biblia inasema nini? Biblia sasa twende.
ibada ya kutosa mwili majini
Ibada ya yani ya kumchukua mtu kumweka katika mwili wa jini safi au wa kujitengeza mpya.
ni mfano wa utakaso au wa kujitengeneza upya.
Twende.
Ibada kama hiyo
Ibada kama hiyo
ilijulikana na kutendeka
ilijulikana na kutendeka safi.
katika dini za kipagani.
Mpe huyo. Kumbe ibada kama hiyo ya kuwekwa kwenye maji ijulikana kana kwamba dini za kipagani, kwa sababu Yohana Mbatizaji huyo ndiye alikuwa anawaweka watu kwenye maji, lakini ajaye nyuma ya Yohana Mbatizaji Yesu yani yeye alisema hatabatiza kupitia maji. Kwa hivyo wewe ukiwekwa kwenye maji sawa sawa ndio umechukua dini za kipagani. Ni Biblia hiyo.
Haijaongelea hiyo unaongelea.
Hebu mpe huyo. Tuko pamoja kweli?
Mnarukisha rukisha vitu.
Ampe huyo asome mwenyewe.
Soma mwenyewe.
Huyo ni msomi bana.
Unajua nyinyi mmesoma.
Asoma tu, soma.
Lakini
Hata Yesu mwenyewe alisema lazima mtu azaliwe mara ya pili, na ni kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Inakuwaje unasema Yesu hakubatiza?
Yesu hakubatiza, hata wanafunzi wake pia bado. Wanafunzi wake pia nao hawakubatizwa. Sawa? Labda tukusaidie na andiko. Lakini kwa ajili ya muda,
Sasa mnataka kusema kwanza, kitu ya kwanza ameniambia
hebu mpe huyo tukusaidie, mpe huyo. Mwalimu, nipigie 19:25 Mathayo.
Naam.
Asikiza hiyo nayo.
Mathayo
19:25.
16:25
Mathayo mtozo ushuru.
inasema 16:25
19:25 Mathayo mtozo ushuru. Safi.
inasema hivi, inasema kwa kuwa mtu atakaye kuokoa nafsi yake ataipoteza.
Aha. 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 We, 19:25 Mathayo.
19 inasema hivi,
25. Aha.
wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Mpe huyo. Wanafunzi walipomsikia Yesu anawaambia ni yani tajiri ni yani maskini itakuwa rahisi kuingia katika ufalme wa mbinguni kuliko tajiri. Wale wanafunzi wakashangaa mno, wakauliza, basi ni nani basi atakayeweza kuokoka? Na wao wanasema nini? Ukiingizwa kwenye maji si ndio umeokoka? Tuko pamoja?
unasemaje?
Nakuuliza nyinyi wa Kristo mkibatizwa si ndio unasema umeokoka?
Eh.
Na wanafunzi pale wanauliza swali, wanamuuliza Yesu, ni nani basi awezaye kuokoka? Inamaanisha wanafunzi walikuwa